Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimeonyesha kuridhishwa na mwenendo wa haki za binadamu hapa nchini, na hii ni kutokana na mwamko wa wananchi kudai haki zao na kukemea uonevu pindi wanapoona baadhi ya sheria zikikiukwa. Ramadhani Mvungi anatuhabarisha zaidi kutoka Arusha.
Wakili Shilinde Mgalula ambaye ni mkuu wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu mkoa wa Arusha, katika taarifa ya kituo hicho mbele ya wanahabari mkoani hapa, ameongeza kuwa licha ya uwepo wa matukio kadhaa ya kiukwaji wa haki na sheria, lakini mwenendo mzima wa haki za binadamu unaridhisha, tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma wakati kituo hicho kikianzishwa.
Tumeona wananchi sasa hivi wanakuja na kuzungumzia masuala ya ukiukwaji wa haki za binadamu ambayo yamekuwa yakijitokeza, wananchi kutaka viongozi kuwajibishwa, uwajibikaji. Haya yote yanazungumzwa ni kwa sababu watu wanaelewa haki zao.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wananchi wanaofika katika ofisi za LHRC kutafuta msaada wa kisheria, na jambo muhimu kwao limeonekana kuwa ni urahisi wa kuwafikia wanasheria pamoja na huduma zisizo za malipo.
Niliuziwa kiwanja na mwanaume, alafu baadaye mwanamke akaenda kunishtaki. Kwa hiyo ndio niko hapa kwenye hiki kituo cha haki za binadamu nipate usaidizi.
Nimeshindwa kulipa wakili hela anayotaka. Niliambiwa kwamba fika hapa utafute msaada pale ndani ya kituo ya sheria ya binadamu.
LHRC kinasema katika miaka yake 23 nchini kimefanikiwa kuwajengea uwezo wa usaidizi wa kisheria zaidi ya 900 kwenye wilaya 30 za Tanzania bara, huku kukiwa na waangalizi 169 katika wilaya zote nchini, lengo likiwa ni kuwawezesha ufikiwaji wa huduma na upatikanaji wa haki. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.